Bwana, mimi sijawaacha, sijawaacha. Mwanangu, songa mbele katika hiyo vita, wala usikate tamaa, wala usirudi nyuma. Songa mbele katika hiyo vita, maana mimi Mungu nipo pamoja nawe hata ukamilifu wa dahari. Daudi anasimulia, anasema sijawahi kumuona mwenye haki wa Bwana ameachwa. Ndugu yangu mpendwa, mimi sijui unapitia mambo gani, sijui unakutana mazingira magumu kiasi gani, sijui pale ulipo kuna vitu gani ambavyo vinakukatisha tamaa, vinakuvunja moyo kiasi ambacho unakaa na kufikiri Mungu amekuacha. Lakini nataka nikutie moyo na nikupe matumaini makuu kwa uwezo wa Bwana na kwa uwezo wa Mungu aliye hai, ya kwamba katikati ya vita unayoipitia Mungu hajakuacha, katikati ya majaribu makali unayoyapitia Mungu hajakuacha, katikati ya tabu unazopitia Mungu hajakuacha, katikati ya huzuni unayoipitia Mungu hajakuacha. Ndiye Mungu ambaye yupo pamoja nawe, na kwa sababu Mungu yupo pamoja nawe, katika hiyo vita atakushindia, katika hiyo majaribu atakushindia, katika hivyo vikwazo atakushindia, katika hizo changamoto atakushindia katika maisha yako. Mungu, Musa alimwambia Mungu kwamba Bwana, uso wako usipoenda pamoja nasi hatutoki hapa. Akasema tunaomba uso wako uende pamoja nasi. Na ni kweli uso wa Mungu ulienda pamoja na wana wa Israeli katika safari yao kutoka Misri kwenda Kanaani. Na hii ilidhihirisha walipokutana changamoto katika maisha yao. Waisraeli wakiwa jangwani walikutana changamoto tatu. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni kiu. Changamoto ya pili ilikuwa ni chakula, walisikia njaa. Changamoto ya tatu ilikuwa ni vita. Lakini kwa sababu walianza safari pamoja na Bwana, katika kila changamoto Mungu aliwajibu na Mungu aliwatendea muujiza. Kumbuka waliposikia njaa, Mungu aliwashushia mana kutoka juu mbinguni na wakala. Kumbuka waliposikia kiu, walipoona kiu, Mungu aliwapatia maji wakanywa. Kumbuka katika vita ambao waliipitia, waliokutana nayo, Bwana aliwashindia katika hiyo vita. Mpendwa wangu, nayo sababu ya kukwambia mara elfu na elfu na elfu, usikate tamaa, usichoke, usifikiri kana kwamba Mungu amekuacha katika hilo jaribu unalopitia. Mungu hajakuacha, Mungu yupo pamoja nawe. Mungu atakutetea, Mungu atakuvusha, Mungu atakupiga, Mungu atakupigania, Mungu atakuinua, Mungu atakushika kwa mkono wake ulio hodari. Haijalishi unapitia mazingira magumu, lakini yuko Bwana ambaye hajawahi kukuacha, yuko Bwana ambaye hajawahi kukutupa. Ndiye Bwana ambaye usiku wa leo anasema, mwanangu, nipo pamoja nawe hata ukamilifu wa dahari. Na uzuri, Mfalme Daudi anatusimulia kwamba naye alikuwa kijana na sasa ni mzee, na hajawahi kuona mwenye haki wa Mungu ameachwa. Mwenye haki wa Mungu huwa Mungu hamwachi. Mungu hajawahi kumwacha mwenye haki wake. Hata kama atapita kwenye dhoruba, hata kama atapita kwenye changamoto, hata kama atapita kwenye vikwazo, lakini Mungu hajawahi kumwacha mwenye haki wake. Soma habari za Yusufu, alikuwa ni mwenye haki mbele za Mungu. Alikuwa ni mtu ambaye anamtumikia Mungu. Si unakumbuka ndugu zake walitaka kumuua, lakini akatokea mtu mmoja akasema tusimuue, tumuuze. Wakamuuza, wakafikiria kwamba ndoto zake zimekufa, wakafikiria kwamba Mungu atamwacha, Mungu atamtupa. Oh, yule aliyetupwa akawa waziri mkuu, yule aliyetupwa na wanadamu akawa waziri mkuu. Usijali wanadamu wanapokutupa, usijali wanadamu wanapokuacha, usijali wanadamu wanapokukataa, usijali wanadamu wanapokutenga. Kuna mtu alitengwa na ndugu zake, lakini akawa waziri mkuu, maana Mungu hakumtenga. Kuna mtu alitengwa, lakini Bwana akamuinua, Bwana akamtetea, Bwana akamvusha. Oh, usiku wa leo kuna watu ninawaona mahali hapa walitupwa, walitengwa na ndugu. Inawezekana jamii iliwakataa, jamii iliona hawafai, lakini yuko Mungu anayesema, mwanangu mpendwa, bado ninakupenda, mimi nipo pamoja nawe hata kama dunia itakuacha, lakini mimi ni yule yule niliyesema jana, leo na hata milele, ya kwamba mwanangu, nitakuwa pamoja nawe hata ukamilifu wa dahari. Pale ulipo ninakutia matumaini. Wewe ambaye unapitia changamoto, ninakutia matumaini. Wewe uliyeachwa na kujeruhika, Mungu hajakuacha, Mungu hajakutupa. Wanadamu walipokukataa, ndipo Mungu anapokushika na kukuvusha katika jina la Yesu. Yule aliyekataliwa na ndugu zake, yule aliyetupwa na ndugu zake, akaibuka kuwa waziri mkuu. Wale waliokutupa, wale waliokukataa, Oh, kuna siku watakuona ukiwa waziri mkuu, kuna siku watakuona ukiwa kwenye level fulani, kuna siku watakuona ukiwa mahali fulani, na watakuona ukiwa mtu wa heshima, ukiwa mtu wa heshima, ukiwa mtu wa heshima. Wale waliokudharau na kukutupa, kuna siku watakuona ukiwa mtu wa heshima, watatamani angalau waje mbele zako na waseme tusamee, tusamee, hatukujua, lakini itakuwa saa imechelewa, maana huo ni wakati wa Bwana kutenda neno jema na neno jipya katika maisha yako. Wale waliokudharau kuna siku watakuja na watakusalimia kwa heshima kwenye maisha yako. Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu. Usikate tamaa na usione Mungu amekuacha kwenye unayoyapitia. Mungu yupo pamoja nawe. Inawezekana unapita na kupita, lakini Mungu bado yupo pamoja nawe. Inawezekana unapitia magumu, inawezekana unapitia shida, inawezekana unapitia majaribu, hata moyo wako umekata tamaa, hata moyo wako umejeruhika, lakini usiku wa leo ninakutia moyo, ninakutia moyo. Mwekee Mungu huzuni na shida ulizokuwa nazo, naye ana nguvu tele za kukutuliza. Bwana atulizaye bahari na pepo anao uwezo wa kutuliza hata huo moyo wako. Ukimtegemea yeye, ukimtumainia yeye, Mungu atafanya. Usiku wa leo Mungu akupiganie na Mungu akutetee na Mungu afanye katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mpendwa wangu huyu ambaye ametazama kipindi hiki siku hii ya leo, na inawezekana kuna mahali pagumu anapita, inawezekana kuna milima na milima anaipitia, inawezekana kuna matatizo ambayo anakutana nayo, inawezekana kuna mahali alipita akafikiri Mungu umemwacha, lakini usiku wa leo mtie nguvu na mtie moyo Bwana, muonyeshe ya kwamba Mungu upo pamoja naye. Mshike kwa mkono wako ulio hodari, mtie nguvu e Bwana, mshike kwa mkono wako e Bwana, na umvushe mahali hapo kwenye hiyo bahari anayopitia Mungu mvushe, kwenye hayo mawimbi anayoyapitia Bwana yatulize, kwenye hiyo bahari ambayo e Bwana imekuwa na upepo mkali, Bwana utulize, Bwana utulize, Bwana utulize, Bwana utulize huo upepo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu zako ziambatane pamoja na kila mmoja aliyenitazama usiku wa leo, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mpendwa wangu, ninakutakia baraka za Bwana na Mungu akubariki na nguvu za Mungu ziambatane pamoja nawe katika jina la Yesu, amen.